Na kazi ya mawakili ni kutetea watu mahakamani na kuwawakilisha katika masuala mengine ya kisheria. Lakini nje ya hiyo kazi ya kwenda mahakamani na kazi zingine za kisheria, chama cha mawakili ni taasisi ambayo katika kila nchi chama cha mawakili kinasimamia masuala muhimu ya umma, utawala wa sheria, rule of law. Nchi kusipokuwa na utawala wa sheria, watu wanatekwa nyara, viongozi wanafukuza watu kwa maelfu kwenye maeneo yao, watu wanauawa, watu wanafunguliwa kesi za uongo, watu wanaonewa. Sasa wajibu wa chama cha mawakili nje na kuwakilisha wateja wao mahakamani na kwenye masuala mengine ya kisheria, wajibu wa chama cha mawakili ni kusimamia utawala wa sheria, ni kuhakikisha kwamba nchi inaendeshwa sawa sawa. Sasa ukiangalia kwa macho hayo utagundua kwamba kama wajibu ndio huo wa kusimamia masuala muhimu ya nchi kama utawala wa sheria, then unahitaji chama na unahitaji uongozi wa chama ambao unatambua hayo na ambao utakuwa tayari kuyasemea. Watu wanashangaa, sisi wa Tanzania kwa sababu hatujielewielewi, tunashangaa tunapoona chama cha mawakili wa Kenya wanakwenda mahakamani, wanaenda kusema rais, huna mamlaka ya kuamuru jeshi liingie barabarani kukulinda. Wanashangaa, lakini huo ndio wajibu wa mawakili, kutetea katiba, kutetea utawala wa sheria, kwa sababu hawa watawala wasipokemewa, wasipodhibitiwa, watatutesa sana. Sasa kwa hiyo chama cha mawakili kinachojitambua na mawakili wanaojitambua watafanya huo wajibu wao, na kwa unahitaji uongozi unaotambua hili.
Kwa ujumla wake pamoja na mambo mengine, inaonekana ya kwamba ni kama kuna mwavuli wa harakati kwenye TLS, na hii ndio ilikuwa ikileta shida mara zote. Watu wanasema, wananyoshia kidole kwamba kuna mchomeza, kwamba mnatumia mwavuli wa TLS baadhi yenu kama sehemu ya mwavuli wa kisiasa na vitu vingine kama hivyo, na hivyo kutengeneza mgawanyiko miongoni mwa watu ambao pengine hawaamini kwa mwavuli wa mtu mwingine. Hili unalitazamaje wewe ukiwa ni mwakili nguli, lakini pia ni sehemu ya mwanasiasa?
Usipokuwa na TLS inayozungumza, hiyo inayoitwa ya kiharakati, manake una TLS iliyolala. Kwa hiyo tofauti ya chama cha mawakili wanaharakati na chama cha mawakili usingizi fofofo ni hiyo. Nchi inaharibika mawakili wakinyamaza. Mawakili wakizungumza kwa sauti moja, nchi inasikiliza. Leo taifa lote linasubiri moshi mweupe Dodoma. Mawakili wataamua nini? Watamchagua nani? Kwa sababu taifa linatambua kwamba mawakili wakisema sio sawa sawa na mtu mwingine yeyote akisema. Kwa wajibu wa haya majina wanaharakati, wanaharakati. Wanaharakati tangu lini ni neno baya? Tangu lini kuwa mwanaharakati, kuwa activist? Opposite ya activist ni nini? Ni mtu asiyekuwa active, aliyelala. Unanifahamu? Kwa kuwa na chama cha wanasheria wanaojitambua ni jambo jema kwa nchi. Wajibu wa wanasheria sio kuinyamazia serikali na yeyote aliyeko madarakani, ni kuisema inapokosea, kuipeleka mahakamani inapobidi. Hiyo ndio wajibu wa mawakili, wa chama cha mawakili. Sasa sijui hawa wanaosema wanaharakati wanafikiria wajibu wao ni nini? Wajibu wao ni kukaa kwenye vyumba vyao na kuchukua hela tu za wateja. Na in fact mawakili wakilala na wao wenyewe wanaonewa. Hii miaka ya Magufuli hii, ukiuliza mawakili hapa ni wangapi waliowekwa ndani na Magufuli bure bure tu kwa kufanya kazi ambazo ni kazi za kawaida za mawakili, kutetea watu. Wamewekwa ndani kila mahali kwa sababu waliachia kuzungumza masuala muhimu ya nchi, utawala wa sheria. Kwa uchaguzi wa rais wa TLS Ni tukio muhimu kwa sababu linaamua tuna wanasheria wanaotusemea au tuna wanasheria wanaoangalia maslahi yao. Au
Na huo ni ile inayosema kwamba pamoja na mambo mengine kutumika katika mwavuli wa kisiasa, kama nyinyi labda wewe mwanasiasa mlengo wa upinzani, maana yake mnatumia TLS kupenyeza ajenda zenu,
hiyo hoja hiyo actually ni hoja ya kijinga sana. Ni hoja ya kijinga sana. Watu wanaofikiria kwamba mambo ya kisiasa ni hayafai hawajafikiria sawa sawa. Fikiria hivi, katika nchi hii nani anayeweza kuwa mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji? Mwanasiasa mwenye kadi ya chama cha siasa. Nani anayeweza kuwa diwani nchi hii? Nani anayeweza kuwa mbunge nchi hii? Nani anayeweza kuwa rais nchi hii? Sasa wale ambao katiba na sheria za nchi zimesema hawa ndio wanaofaa kututawala, mnasema wasiingize mambo yao kwenye nini?
vyama vya kitaaluma.
Kwenye vyama vya kitaaluma. Nonsense. Nonsense kabisa. Ukienda Kenya na mawakili wa kwetu, mawakili wa Tanzania, sisi mawakili wa Tanzania hatukaribii mawakili wa Kenya kwa hatua 100, kwa maili 100. Wakili wa Kenya kitu cha kwanza anachosema, mimi ni mwanasheria, siwezi nikaongozwa na wajinga na watu wasiojua sheria. Kwa hiyo unakuta James Orengo, mwanasheria nguli, Senator Orengo, Paul Muite, President wa Law Society of Kenya, mbunge, the leading lights wa LSK wako bungeni, wako kwenye Senate, wako serikalini, wanaongoza nchi. Ndio maana nchi inaenda. Sisi mawakili wetu wasema, msilete mambo ya siasa. Usipoleta mambo ya siasa kwa wajuaji, unaachia siasa kwa wajinga, halafu unalalamika ukiongozwa hovyo. Kwa hiyo hoja mnaleta mambo ya siasa, hoja ya kipumbavu kabisa ya watu wasiofikiria, kwa sababu siasa zinawaathiri hata wao. Hata wao. Ukiuliza hapa siku hizi kwa sheria za nchi hii, ili uwe wakili sasa inabidi mpaka wakili uende TRA. TRA waseme huyu anafaa kuwa wakili, hatumdai. Haya mambo hayakuwepo miaka yote. Na nimesema kuna mambo mengi sasa hatuwezi kuyafanya kwa sababu tunalazimishwa, tumeacha, tunaogopa kuitwa wanaharakati. Mambo yanaharibika.